Al Amnu TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira waja'alahu hudan lilmu'minina wa mu'jizatun ila yaumiddin, amma ba'du. Ni ya kwamba ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kaishusha Qur'ani ije kuwa ni indhari na onyo kwa walimwengu, na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kajalia Qur'ani kuwa ni mwongofu kwa waaminifu, na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia Qur'ani pia kuwa ni muujiza hadi kusimama kwa kiyama. Twazitaka sala na salamu zimuendee mbora wa mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahlize na sahaba na Waislamu wote ambao watakayemfuata kwa wema hadi kusimama kwa kiyama. Kwa hiyo nataka kuhusia kidogo wa ndugu zangu Waislamu ambao tunachangia dini ya Kiislamu, mnifate kwa makini kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi wenye baraka, mwezi wenye faida nyingi, mwezi wa mavuno, mwezi ambao ni mwezi wa mfumo sahihi ya Qur'ani, ambao Qur'ani ndiyo maisha, Qur'ani ndiyo utu, Qur'ani ni nuru, Qur'ani ni huruma, Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho hakibadiliki. Kwa hiyo nifate kwa umakini nikupe faida tatu kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema mmoja katika wanazuoni, qala Ibn Aun rahmatullahi alayhi, anasema Ibn Aun, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, anasema ya kwamba ya ikhwata, ei ndugu zangu, usikum bithalathan, na kuhusieni kwa vitu vitatu, na kuhusieni kwa mambo matatu mshikamane nayo katika dunia hii, mtakuwa watu wenye kufaulu. Jambo la kwanza ambalo nakuhusia, qiraatul Qur'an, kuisoma Qur'ani takatifu. Na jambo la pili ambalo nakuhusia katika siku yangu ya leo, waluzumu sunnati, na kujilazimisha kuitekeleza sunna ya kiongozi wa umma al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu katika usia wangu wa siku ya leo, wakafu ani nas, na kutowazungumza watu na kutowauzi watu. Haya ni mambo matatu ambayo ukishikamana nayo utaishi duniani vizuri. Kwa kuongeza wengine madogo chini kwa kukazia hayo, wanasema kwamba tilawatul Qur'an ta'malu fi amradul fawaida ma ya'malu al-asal fi ghil al-ajsam. Kisomo cha Qur'ani kinaondoa maradhi ya kifua kama gisi asali inavyoondoa matatizo. Mau'izatul Qur'ani lil amradul qulub shafia. Na wanasema kwamba mawaidha ya Qur'ani kwa magonjwa ya moyo ni ponyo. Wa adillatul Qur'ani li talabil huda kafia. Na wanasema dalili ya Qur'ani kwa kutafuta uongofu inatosha. Kwa hiyo usia wangu wa siku ya leo ni usia mdogo kama huyo, ufate kwa umakini ili upate faida katika ulimwengu huyu. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya haya, insha Allah. Ishi na mimi katika siku yangu ya leo ili upate faida ya leo na Allah atakulipa.
Al Amnu TV.